Lord, Mungu wangu, niko mbele zako kwa wakati huu swafi. Mungu muumba wa mbingu, dunia na vyote vilivyomo, hakuna kama wewe. Asanti kwa nafasi hii, asanti kwa nchi ya Kenya. God, niko mbele zako on behalf of Kenya, my God. Niko hapa kwa sababu ni kukutukuza. Unajua wewe ndio komanda, hata kama kuna watu wa dunia, kuna wewe ambaye ndiye Mungu kigogo, Mungu mkuu, Mungu mtakatifu. Asante kwa Kenya. God, Kenya hatuyuko pazuri. God, unaona Kenya, ule rais mwenye hako sasa hivi 2022 mpaka 2027, yale ambayo ametupitisha. Mungu wangu, I say this is an evil regime, my God. Lord, intervene in the Kenya, Father God. Unajua hata pale Israel wakati wa Israeli walililia mfalme, uliwapea Saul, but uliwapea juu hakuwa the person in your heart, but uliwapea juu they needed one God. God, remember Kenya. God, tumetanga mbali na wewe, ndio maana umetuacha, but sasa hivi Mungu wangu, kwa niaba ya kanisa lako na kwa niaba ya watoto wako wa nchi ya Kenya, niko mbele zako my God. Unaona zile sheria napitisha, na tunajua Kenya kwenye tulikuwa tuko, hatu need new laws, tuna need ku implement vitu ambavyo Mungu wangu ni vya utakatifu. Na Kenya kama tungekuwa na mtu ambaye sasa kiukweli tunaona yenyewe huyu si mtu follower of Christ ya ukweli. God, tunajua kwamba the current regime is evil. I know it's in the dark kingdom. Father God, I know our battle is not against flesh and blood, but against spiritual realms. So tunaelewa Mungu wangu, vita vyetu si vya kimwili. Tunajua huyu president hata anataka kukaa mpaka kifo hapo hivyo, lakini hii ni Kenya Mungu wangu, haturuhusu. Mimi nimesimama kwa niaba ya kanisa la Kenya, kwa niaba ya kanisa la Kenya nasimama na kukemea uongozi mbovu kwa nchi hii. Mungu wangu, tayarisha, let those who you want to be in leadership. 2027, God, let us vote this regime out, God. Mungu wangu, I trust in you, Jehovah, to restore Kenya again. Hakuna anatuletea cyber law, cyber, what is cyber law? Mungu wangu anatuletea sijui kukata stima kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi. What kind of king is this? Ndio tu juu ya uoga ya kukua watu wanaongea their mind. God, hatutanyamazishwa from freedom of speech. This is our land, this is our territory. Na mtu mmoja ambaye Mungu wangu ameishika pale kwa uongozi na serikali, Mungu wangu hatatutisha. Mungu wangu, Herode hakutisha Yesu.